Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Habari kubwa ya kusikitisha ambayo siku ya leo imeweza kutikisa nchi ya Tanzania, Afrika Mashariki na ulimwengu mzima kwa ujumla, basi ni kuhusiana na taarifa ambayo imeweza kutolewa siku ya leo. Taarifa: Waziri Mkuu mstaafu wa Tanzania Edward Charles Lowassa mwenye umri wa miaka 70 amefariki dunia leo Februari 10, 2024 katika taasisi ya moyo ya Jakaya Kikwete iliyopo jijini Dar es Salaam, ambapo taarifa za kifo cha Edward Charles Lowassa kimeweza kutangazwa na makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Philip Mpango, ambapo ametangaza kifo hicho live kupitia TBC. Edward Charles Lowassa ni miongoni mwa mawaziri ambao wamefanya kazi kubwa ya kulitumikia taifa la Tanzania. Kutokana na kifo cha waziri huyu mstaafu, basi kupitia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa sasa Mheshimiwa Mama Samia Hassan Suluhu, kwa upande wake kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kufunguka kuhusiana na kifo cha waziri huyu mstaafu. Anasemaje? Anasema hivi: Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, nimepokea kwa masikitiko makubwa taarifa ya kifo cha waziri mkuu mstaafu Mheshimiwa Edward Ngoyai Lowassa. Mheshimiwa Lowassa ameitumikia nchi yetu katika nafasi mbalimbali kwa zaidi ya miaka 35, akianza ushiriki wake katika Jeshi la Wananchi wa Tanzania, Chama cha Mapinduzi CCM, mbunge, waziri katika wizara mbalimbali na uwaziri mkuu. Tumempoteza kiongozi mahiri aliyejituma na kujitoa kwa nchi yetu. Natoa pole kwa mjane Mama Regina Lowassa, watoto Mheshimiwa mbunge wa Monduli Fredrick Lowassa na wadogo zako, ndugu jamaa, marafiki na Watanzania wote kwa msiba huu mzito. Katika mawasiliano yangu na familia nimewaeleza kuwa kama taifa tuko pamoja nao katika kipindi hiki kigumu, na kamwe wasiache kumtegemea Mwenyezi Mungu na kutafakari neno lake, hasa kitabu cha Ayubu 1 mstari wa 21. Mwenyezi Mungu amweke mahali pema peponi. Amin. Huyu ni kwa upande mwingine Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akiguswa na kifo cha waziri mstaafu Edward Charles Lowassa. Lakini kupitia Mkubwa Fella ameweza kucomment kwenye posti ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuandika RIP mbele yake nyuma yetu. Steven Nyerere ameweza kuandika amina mama. Kwa hiyo tunashuhudia kwa upande mwingine, hii ni taarifa kubwa ambayo siku ya leo imeweza kutikisa ulimwengu kuhusiana na kifo cha rais, kifo cha waziri. Hapa tukienda kumwongelea Edward Charles Lowassa. Pia vile vile kwa upande mwingine alishawahi kugombea nafasi ya urais kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema mwaka 2015. Kwa hiyo tunaona Mwenyezi Mungu amempendwa Edward Lowassa kuliko sisi wanadamu. Kama Top 5 Media tunamwomba Mwenyezi Mungu aipumzishe roho ya marehemu mahali pema peponi. Amin.